Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wangu popote unaponitazama kwenye TikTok, kwenye YouTube. Nataka ni kuencourage wewe mama ambaye unafanya kazi, pengine unafanya kazi kwa kampuni fulani ama unafanya biashara. Kuna watu wanatumia madawa kufanya kazi. Kuna watu wameweka tumaini lao kwa waganga na wachawi. Eti mmepewa mfupa, mmepewa sijui meno ya simba, sijui nini ndio iwalinde. Nataka nikwambie hiyo ni upuzi. Mlinzi wa kweli ni Yesu. Ukitaka enough security kwa maisha yako, kwa biashara yako, kwa mume wako, kwa ndoa yako, ni Yesu Kristo ndiye anaweza kupatia enough security ambaye hata kulipisha. Ni free of charge. Lakini leo hii watu wamekataa Mungu. Watu wamekataa Yesu. Mtu anafanya biashara lakini ameweka tumaini lake kwa waganga, ameweka tumaini lake kwa wachawi, ameweka tumaini lake kwa vitu ambazo hazistahili. Ulienda kwa mganga ukapatiwa mfupa wa nguruwe. Ukaambia kwamba hii mfupa ukiiweka hapa italinda biashara yako. Hii ngozi ya chura ukiweka hapa itaita wateja. Wengine mkapewa mizizi. Nakumbuka mama mmoja akawa anaishi na mume wake kwa nyumba, lakini pepo shetani ikamuingia, pepo ikamuingia. Mama akaenda kwa mganga akaambia mganga, nataka unipatie dawa ya mapenzi yenye mume wangu atanipenda tu, anipende asione mwingine. Mganga akamwambia dawa zipo, ila tu ni wewe kuchangamka na pesa. Mama akaenda akashughulika, akapata shilingi 10,000 akapea mganga, mganga akampa dawa. Mama akakuja akaekea mume wake dawa kwenye chakula, mume wake akakula. Uzuri, yani kitu ya maana, hiyo dawa haikukaa, ikafanya kazi immediately. Kesho yake asubuhi reaction ikaanza kwenye mume wake. Mume akaanza kucheka akitiririka mate. Anacheka akitiririka mate, mate zinatoka mume akicheka. Mama akashangaa, hala, kwani kunaendaje? Hii ndio mapenzi? Akasema hapana, sikutaka hii. Akarudi kwa mganga, akaambia mganga, ulinipatia gani? Nilitaka ile aendange kazi lakini anipende asione mwingine. Mganga akasema, wewe uliniambia unataka dawa yenye atakupenda. So reaction imekuja aje? Akaambia mganga, anatoa mate akicheka tu kwa mlango amekaa, haendi kazi. Mganga akamwambia, ulisema unataka akupende akicheka. Kicheko ni nini? Ni furaha. So mimi nimemalizana na wewe. Mama alibaki akilia. Mama alibaki akishangaa. So wewe ambaye umezoea eti ya kwamba nikiweka hii ngozi ya chura hapa wateja wanakuja, nikiwekea mume wangu madawa kwa chakula ndio anakuwa mjinga sana, ananipenda, ananifulia manguo, anafanya nini? Akitoka kazi anakuja anakaa tu kwa keti, haendi nje. Nataka nikwambie, ipo siku itafika utamkosa huyu mume wako. Ipo siku itafika utampoteza kabisa kabisa. Bwana apewe sifa. Wewe ambaye unafanya biashara unatumia madawa, nataka nikwambie kwamba kila kitu kiko na mwanzo na mwisho. Hiyo biashara itakauka, utafunga, utarudi siku ya zero. Na mimi naambianga watu, wewe mwenyewe uko na akili timamu kabisa, upeleke pesa kwa mganga yeye akupee ngozi ya chura. Upeleke pesa kwa mganga yeye akupatie mkia wa panya. Kwani kwa nyumba yako hakuna panya? Kwani hujui penye chura zinapatikana? Uweze enda mtoni ukashika chura ukaitoa ngozi? Okay, nyie ambaye mnataka kutumia madawa, huwezi enda mtoni ukashika chura ukaitoa ngozi ukuja ukaweka kwa biashara yako. Huwezi shika panya kwa nyumba yako ukakata mkia ukaweka chini ya gunia. Huwezi chinja kuku ukatoa mfupa ukaweka kwa biashara yako kama unataka hizo vitu. Tumia akili, uende kwa mganga upeane pesa akupee mfupa ya kuku. Uende kwa mganga upeane pesa akupee mfupa ya nguruwe. Eti mfupa wa nguruwe ni security. Unajenga nyumba nzuri sana, alafu unaweka mfupa ya nguruwe ati hiyo ndio ulinzi. Umepotea. Ndio sababu maisha yako haina imani. Ndio sababu hauna amani kwa maisha yako, unahangaika usiku na mchana. Unatembea na irizi kwa kiuno, umefunga matawi, umefunga madawa, umefunga vitu kwa kiuno, kwa kibeti. Eti unasema hii siwezi vutwa kazi. Naomba Mungu uvutwe kazi siku ya leo. Wewe ambaye unatumia madawa, wewe mama ambaye unafanya mapenzi na manager, wewe msichana, wewe dada, eti ya kwamba huyu halala na mimi hawezi niacha, eti unajua manager ni boyfriend wangu. Nataka leo uvutwe kazi.
Ndio ujifunze jinsi ya kumtegemea Mungu. Ndio ujue ya kwamba hizo madawa zako hazina uwezo ya kukusaidia. Aliyekuumba ndio ako na uwezo wa kukusaidia. Dawa haziwezi kusaidia. Mungu aliyekuumba ndio anajua vile anaweza kukusaidia. Yeye aliyekuumba ndio anajua shida yako na anajua kesho yako itakuwa aje. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine ni warogi. Mnarokota makaratasi mkiroga watoto wengine shuleni kule. Eti mtoto fulani akuwe mjinga. Eti mtoto fulani asiendelee. Ndio unashangaa mtoto amesoma vizuri, amepita vizuri, lakini hakuna kazi. Amesoma, amepita vizuri kabisa, lakini kazi hakuna. Unashangaa kuanzia grade 1 mpaka 5 alikuwa mwerevu. Vile alifika tu 6 na kuendelea mbele mpaka na form 4 na form 1 na form ngapi huko, mtoto amekuwa mjinga. Kumbe walirokota makaratasi yake wakaenda kuchawi. Wewe ambaye unafanya hivyo, kurokota makaratasi ya watoto wenzako ukienda kuharibu, nataka nikwambie leo ndio siku yako wewe kubadilika. Usipobadilika, ghadhabu ya Mungu ikushukie mahali ulipo. Wewe mchawi ambaye umekuwa ukiroga watu, unaroga watu wa watu, yani mtu anashinda na magonjwa kuanzia Januari mpaka Januari, anatibu kitu ambaye haionekani. Kumbe mwingine alimuendea kwa waganga, kumbe mwingine alimuendea kwa wachawi. Hata hii matabiko makanisani, eti unaroga mtu kwa sababu ya cheo. Hata hiyo kiketi ilikuwa mimi nikalie, lakini kwa sababu amekalia, acha tuone kama atakaa, wacha tuone kama ataendelea na hiyo kiti. Yaani unaendea mtu kwa mganga, unaenda kuroga mtu kwa sababu ya cheo kanisani. Shame on you. Shame on you. Na mko kanisa moja. Umebeba mtu ndani ya roho na mko kanisa moja. Unachukia mwenzako na mko kanisa moja. Nataka nikwambie, badilisha mienendo, mtumainie Yesu. Mtegemee Yesu, tembea na Yesu. Toa irizi kwa kiuno, toa irizi kwa kifua, toa irizi kwa matiti we mama. Weka Yesu ndani ya moyo wako, weka Yesu ndani ya maisha yako. Tembea na Yesu. Yesu ndiyo kila kitu. Yesu ndiyo ulinzi tosha. Yesu ndiyo mweza yote. Mtu asikudanganya kwamba mganga atakusaidia. Mganga anakula tu pesa. Hebu jiulize, kwani mbona ukienda kwa mganga anakuirisha mbuzi, anakurudisha kuku, anataka kule nyama kurudisha mifupa. Yaani wewe ni umbwa na yeye ni mtu. Wewe ndio utembee na mifupa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo toka ndani ya ujinga. Wacha kuweka vitu kwenye biashara yako eti ni madawa, ati sijui nini ndio wateja wakuje. Hiyo ni ujinga. Ita Yesu, amka asubuhi, piga magoti kabla ufungue biashara yako. Ambia Mungu, leo nataka ulete wateja. Mungu atakamata wateja kutoka sehemu yote atakuletea. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye umekorogea bwana wenyewe madawa eti aje familia yake, eti akuje kwako. Nataka nikwambie maisha yako utamaliza vibaya. Utamaliza vibaya. Watoto wa watu wanateseka kule, watoto wa watu walikataa kusoma, watoto wa watu wanahangaika, lakini wewe mama umekamata mume wenyewe, umemkorogea madawa, umemharibu akili, anakuona tu wewe, pesa zote akipata anakuletea wewe, watoto wake huko wanateseka, mke wake anateseka, na wewe unaona unaishi vizuri. Wacha nikuahidi siku ya leo, utamaliza vibaya kabla huu mwaka kuisha. Utamaliza vibaya usiporekebika, usipomwachilia, mwambie hapana, nilikosea kufanya hivi na hivi, rudi kwa jamii yako, hii pesa pelekea jamii yako, saidia jamii yako. Mimi hapana, Mungu ameniona, amesema nafanya vibaya. Usiporekebika unaenda kumaliza vibaya, maana watoto wenzako wanalia, watoto wenzako wanahangaika, wasomi waendi shule, wewe umechukua bwana wenyewe, umemfanyia madawa, umemfanyia nini, mshahara wote akipata anakuletea wewe, na watoto wake wanateseka, watoto wake wanahangaika, na wewe unaona uko raha, unakula mayai na chapati asubuhi, unakula kuku vile unataka, unageuza diet ya chakula, lakini wale wanakula chenye kimepatikana, ugali na sukuma, sukuma na miwa, yani chenye kinapatikana ndio wanakula, na wewe unakula pesa zao. Kilio cha watoto kinakumaliza. Usipoachilia baba yao arudi kwao, unaenda kumaliza vibaya. Nakwambia kwamba God is watching you, na Mungu amechoka na vituko zako. Bwana apewe sifa. Kama unanisikia, badilika. Ambia huyo mzee, nilikosa kufanya hivi na hivi, watoto wako wanateseka, wasomi kwa sababu yangu. Hiyo ni laana unaweka juu ya watoto wangu ama juu ya maisha yangu. Wewe rudi kwa watoto wako wasaidie, Mimi na wewe wacha ishe, maana anafanya vibaya hata mbele za Mungu. Mrelease arudi kwa jamii yake, asaidie jamii yake. Wacha kiburi kikupande ukisema kwamba wacha tuwakule shauri yake nini na nini. Nataka nikuambie, Mungu anakutazama na utamaliza vibaya na utakufa vibaya. Wacha nikwambie, unafanya watu wenyewe waendi shule, unafanya watu wenyewe wanateseka, hata wengine wamekuwa machokora kwa sababu yako, unakula pesa yao. Mungu amechoka na vituko zako, na ndio amenituma siku ya leo kwenye mtandao niweze kukuona na uweze kuachilia mume wenyewe arudi kwa jamii yake. Bwana Yesu asifiwe, na Mungu akubariki, na Mungu akuonekanie popote unaponitazama. Wacha Mungu akuonekanie. Wacha nikuombee. Baba, nakushukuru mfalme, anasema ni asante. Bariki mtazamaji wangu Jehova, naomba umlinde mfalme, umtawale Yesu, muonekanie Jehova Jireh. Tawala maisha yake mfalme. Wewe ni Mungu unayestahili, hakuna Mungu mwingine Baba ila ni wewe Yesu. Ninakutukuza Baba na kuabudu Jehova nikisema unaweza. Tawala maisha yake Yesu. Baba, yeusha moyo wake Jehova Jireh. Amekubali makosa ambaye Jehova alikuwa anafanya, amekubali kurekebika Yesu. Naomba akatembea katika njia mpya Yesu, kamtawale ukamuongoze Yesu. Na ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen. God bless you. Naitwa Pastor Shua. Ukitaka tuongee mengi nitafute kwenye mtandao YouTube, andika Pastor Shua. TikTok andika Pastor Shua, utanipata na tutaongea mengi. God bless you. God protect you. Amen.